Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha, time ya umbea. Umbea ni afya, umbea ni changamsha ubongo, kuchangamsha akili. Tukutane kilingeni kwenye kilinge cha umbea na Madamu Mswahili. Karibu kipenzi changu. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, unagusa alama ya kengele ili nikiposti video yote ya umbea iwe wa kwanza kukufikia, ewe mpenda umbea mwenzangu. Haya vipenzi vyangu, tukashuka mpaka kwa Esha Buheti. Dada watu hana baya, hana shida, dada mpambanaji, dada anayechakalika, Dada anayependa kazi yake, anapenda kazi yake udada, nyie acheni tu. Nadhani wengi mnamjua Esha Buheti. Kwa ambao msomjua Esha Buheti bwana ni bongo movie na pia ni mjasiriamali, ni mwanamke mpishi kama anavyopika Shilole, anavyopika Isha Mashauzi, anavyopika yani hivyo. Yani ni mpishi, ana restaurant yake iko hapo mjini kati, ndo anasababisha maajabu ya kupika Esha Buheti. Hana shida dada watu, hana mbambamba. Esha Buheti bwana ni mcheshi. Huyo unayemuona hapo ndo mume wake anaitwa Ahmad Waziri. Ni mcheza mpira huyo kaka jamani. Huyo kaka ni mcheza mpira, acheni tu ale vizuri ajipende. Sijui mnanielewa. Basi bwana, Esha Buheti bwana huwa anapenda sana kumposti mume wake akiwa anakula. Yaani baadhi ya klipu nyingi mume wake akiwa anakula mwenyewe huwa anamrekodi, anamposti. Sijui mnanielewa huko ma Instagram, ma TikTok, mawapi. Anapenda kumposti mume wake na sio tu klipu za kula. Mbona nimeona kuna klipu nyingi zingine ameposti. Sema tu waje wanapenda maneno maneno kuyafyokonyoa yalokuwa chini ya carpet, yalokuwa chini ya uvungu, basi wanayafyokonyoa wanayatoa juu ili mradi tu ekaeka kash kash. Basi bwana, hizo klipu za kula kula zimezua maneno kwa mashabiki maandazi, mashabiki vitumbua. Wakawa wanasema wewe Esha Buheti, huyo mwanaume wako anaonekana kwanza ni king'asti. Hilo la kwanza. La pili, unajifanya unapenda sana wakati wa misosi unamrekodi, unamposti, sijui ni nini. Mbona akiwa anakula vitu vingine vya kawaida umposti, ila akiwa anakula vitu vizuri ndo unamposti. Akiwa anakula masausage, mapiza, mavyakula mazuri ndo unamposti. Ukimlisha ugali na mrenda mbona uposti? Maneno kibao kwa mashabiki. Oh, kwanza anaonekana king'asti, kwanza anaonekana wewe ndo unampenda sana mwanaume kuliko yeye anavyokupenda. Jamani waja, ngoja niwajibu moja baada ya moja. Kwanza kumposti mtu mume wake akiwa anakula, hizo sio shida zenu nyie, shida zake yeye. Amposti mpaka amposti tena, kamposti wa kwake, hajamposti babako wewe. Upo. Kwa hiyo nyinyi mnachotia chokochoko maneno maneno ili iweje? Mtu kamposti mwanaume wake wa kwake yeye, nyinyi mashabiki maandazi, mashabiki vitumbua, wenye mapala kama jua, inawahusu nini nyinyi? Nyinyi inawahusu kitu gani? Kwa hiyo mtu haruhusiwi kumposti mpenzi wake. Wewe ukimwona mwenzio kamposti mpenzi wake anakula, na wewe mposti mpenzi wako. Kama anakula mama, kama anafua, kama anaosha vyombo, kama mnapalamiana, mposti vyovyote utakavyojisikia kumposti, lakini usimjaji mtu eti oh, anamposti sana akiwa anakula. Inakuhusu nini? Anamposti wa kwake na wewe posti wa kwako. Kwa hiyo mtu asimposti mpenzi wake kwa raha zake, kwa mahaba yao akiwa anakula, hawaogope nyinyi mashabiki vitumbua wenye sura kama chapati za kuka. Nyinyi mna matatizo gani? Mna shida gani? Mbona mnakaa kazi kujajia wenzenu ya kwenu? Nyi kujaji tu ya wenzenu, kafanya hivi, kafanya vile, kwanza kupika ajui, kupika ajui unakula wewe. Hata kama Esha awe ajui kupika, lakini anakula mwanaume wake, mwanaume wake analizika. Oh, nyanya chungu zimesimama kwenye sahani. Mwenyewe ndo anajua kupika, njegele zimesimama, njegele nyeupe. Nyinyi mnataka ziwe nyeusi za nini? Au ziwe nyekundu za kazi gani? Kapika njegele za mafuta, sikapika za nazi. Vinawahusu nini nyinyi? Mbona mnakuwa babaifu, mnakuwa wanafiki? Anajifanya, yani mmeongea kama hii clip ndo anajifanya anajua kutengeneza keki, hiyo sijui nini. Jamani nyinyi vinawahusu kitu gani? Kamposti mumewe, kaposti wa kwake, na nyinyi postini wa kwenu. Mkiona hivyo wanaume zenu hamjiamini nao, wanaume zenu wamekaa sura kaa chuchunde, hawaeleweki. Wanaume zenu vuvuru vavala, na ndio maana hamtaki kuwapostia, hawana hata muonekano. Sio wa sura, sio wa mavazi, sio wa chochote, na ndio maana mnaogopa kuwaposti, maana mkiwaposti mtaaibika. Mwenzenu anajiamini na mwanaume wake mzuri, king'asti wake, handsome boy wake, awe king'asti, awe sijui nini wa kwake yeye. Kwani king'asti mnamsaidia nyinyi kuhudumia? Si anahudumia mwenyewe, pesa si ya kwake yeye mwenyewe. Nyinyi inawahusu nini? Awe kamposti king'asti, kaposti mtu wa design gani, ni pesa yake, anatumia pesa yake. Acheni amposti kwa raha zake. Na nyinyi postini mubaba wenu wa baba zenu huko.
Si mwaposti wa kwenu, mnashindwa nini? Mnashindwa kitu gani? Postini na nyinyi wa kwenu, maisha mengine endelee, kuliko mnakaa mnamdiskasi mtu kamposti kafanya hivi, vinawahusu nini? Halafu hiyo kumwambia kwamba mwanaume wake anaonekana ni king'asti, nyinyi inawahusu nini ndugu zangu? Hivi kwa dunia ya sasa hivi kuna mwanaume ambaye anahudumia tu yeye moja kwa moja, wewe usimsaidie hata kitu? Hata siku kaamka hana hela ya kununua vitafunio, wewe umsaidii. Unaogopa ukimsaidia utaambiwa unalea king'asti. Sio kweli, nyinyi ni wanafiki na ni waongo. Nyinyi wenyewe huko wanaume zenu mnawasaidia. Kuna siku wanakwama, mtu kashatoka kubeba zege lake huko, baba Abdala wako karudi hajapata hela, unamsaidia. Ila wa mwenzenu wa Esha Buheti ndo mnamsema, mnamsemea nini? Mwacheni dada wa watu ale raha zake, ale uba lake taratibu, na king'asti wake. Ndio tunajua mwanaume mdogo yeye mtu mzima. Ndo habari ya mjini siku hizi. Siku hizi watoto wadogo, watu wazima, watu wazima, watoto wadogo, basi mradi eka eka. Mnataka nini? Mnataka kitu gani? Ho, njegere nakwambia zieleweki, zimesimama dede. Kazi nacheza mpira, sijui nyanya chungu nzima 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 nzima, mnataka ziorojeke. Mmesikia viazi hivyo, si nyanya chungu hizo lazima zisimame. Oh, sijui mchafu ndizi haja. Jamani, mbona mnakuwa hivyo? Mna maneno maneno ya chini chini. Sijui ndo juisi yaeleweki ya tikiti, sio nini, maji mitupu ya kwake anakunywa mume wake, amnywi nyinyi. Sawa, imekuwa hivi, imekuwa hivi, ndio ya kwake, anakunywa mume mwenyewe, kamtengenezea iwe juisi ya tikiti, iwe maji mitupu, haieleweki, sijui ya kwake, nyinyi inahusu nini? Mbona waje mnapenda maneno ya chini chini madogo madogo? Alafu mnasema kwamba Esha anampenda sana mumewe, ila mumewe hampendi Esha. Nyinyi ni wanafiki, ni waongo, angemuoa. Sawa, mnasema kamfanyia dawa mpaka kaolewa. Huyo Ahmada alikuwa hana mpango wa kumuoa Esha, Esha mtu mzima, ila Esha kajiongeza kaenda kufanya dawa hadi kaolewa. Sawa, ndo kashamfanyia dawa, ndo kashamuoa, na nyinyi kawafanyieni wengine dawa waoe tuone. Mbona nyinyi hamuolewi? Mmebaki mko nyumbani mnazagaazagaa, Mpo nyumbani mnazagaazagaa, pata sote mnagombania ugali wa tonge, ugali wa kengele, mpia umeanguka, uwai hapo hapo, usipoi wenzio kila wakimaliza imetoka mpaka jioni. Hamuolewi, mpo kwa baba zenu kwenye vibanda vya ulisi. Dada watu anapambana, anatafuta hela, mwacheni, hataki yeye ndo kamuoe mwanaume, ana kiasi ya muoe, kwa sababu Esha anatafuta hela, anajua kupambana, sio shida zake, ana shida ndogo ndogo, ana homa za jioni. Kwa hiyo mwacheni amlishe mume wake. Akimlisha anamlisha kwake yeye, akionekana yeye ndo anampenda mwanaume kuliko mwanaume anavyompenda yeye, sawa, lakini wenyewe ndo mahaba yao. Mnajuaje makubaliano yao? Labda mwenyewe kamwambia mimi ndo nitakupenda, nitakuhudumia, nitakulisha, ili mradi tu unioe. Ukinioa tu basi mambo yote niachie mimi. Kaka watu aka akaona kwa nini siteleze? Usiku napata raha ya bure, mchana nakula kwa raha zangu. Naoa. Kaka watu kaamua aoe, ateleze, maisha rahisi yanaenda. Nyie inahusu nini? Lakini pia ukiacha na yote, huyu mwanaume anafanya kazi, anacheza mpira. Kama anacheza mpira, anapata hela zake za mpira, ina maana mtaka kuniambia hela anazopata za mpira anaenda kuonga nje, hampi mwanamke wake hata kidogo? Anampa. Hawezi kuwa hela zote akipata nginja nginja anazibeba anaenda kuonga nje. Sio kweli, nyinyi watu ni wanafiki. Anampa sana pesa mwanaume wake. Sawa dada, au mtu mzima, si mtu mzima mnakadila kila kliniki uesha. Niwaulize tu, mtu mzima mnakadila kila kliniki? Mtu mzima lakini mwenyewe ndo kampenda. Unajua siku hizi watu wazima ndo wananoge. Hawa vijana wote wanamalizwa na watu wazima. Alafu sasa nyinyi hamjiulizi, sisi hatuolewi, wanaolewa tu watu wazima, mashangazi ndo wanaolewa. Sijui mnanielewa, ndo wanaolewa, lakini nyinyi watoto mwaka 2000 hamuolewi, mko kama kina chuchunde, mtaishia majumbani kwenu, mna manga manga. Lakini wenzenu watoto wa mwaka 2000 wanaolewa. Wanaolewa tena wanaolewa kweli kweli, yani wanaolewa na wanakusha. Nyinyi watoto mwaka 2000 mko hapo, mashangazi hayo, mashangazi oye, piga kelele kwa mashangazi, chezea shangazi, shangazi ana raha yake. Sasa watoto wa mwaka 2000 mkae mjiandae, mashangazi ndo wanamaliza wavulana wenu, wavulana wanaoa hao mashangazi kwa sababu wanajua kuhudumia, wanakea, wana adabu, anajua mwanaume saizi anataka nini, kitu gani hataki. Sitaki kumfuatilia mwanaume wangu sana, natakiwa ni muendo, akirudi nyumbani akutane na mambo mazuri, akutane na huba zuri, sio eka eka pilika pilika, ugomvi kila anapoenda bwana umemfuatilia, sio kumpikia mwanaume wewe, wa kumfulia, wewe uko juu juu, kazi kumpeleleza, kazi kalimpelelezi, kazi kumchunguza katembea na nani.
Natakiwa mwanaume anataka raha, hataki karaha, anataka utulivu.